Mnyamurenge au kwa mkotea Banyamurenge
Niko mkotea nchi yangu kwa sababu imevamiwa.
ya Kongo? Jifungue, ongea, ongea tusikie. Muda hiyo, ongea tusikie.
So wakati huu ambapo Rwanda na wa M23 na baadhi ya waextremista Wanyamulenge wanaendelea kuvamia nchi yetu, hatuwezi kuenda mwa hizo historia, mlituua, tuliuana, tulifanya hivi, na wakati nchi yetu inavamiwa. So, tatizo la kwanza hapa ni tufanyeje ili tuokoe nchi yetu, halafu matatizo ya ndani tuongee baadaye. Kwa sasa hilo ndio tatizo kubwa, lakini hawezi kusema eti tunapigania kujikomboa, tunapigania uhuru. Tunapigania uhuru na wakati umeamua kuwa pamoja na waadui ambao nchi nyingine imevamia nchi yako, utakuja kujikomboa aje na wakati unaendelea kujiweka kwenye matatizo makubwa zaidi? So wako wa extremist ndugu zangu ambao nataka niwaambie waachane na hiyo mambo ya Rwanda, kwa sababu wanaendelea kuharibisha jina letu, kutuuisha na kutumia ma discrimination tulizipitia, lakini kuzifuatilia zote ni kwa sababu ya mauaji Rwanda inafanya tangu 1996. So hayo mambo yote yakiendelea, ndo unasikia Wakongomani, ndugu zangu, hiyo ni hasira kusema wewe Mnyarwanda, Mnyarwanda. Tuliishi zamani kabla Watusi hawajashika madaraka Rwanda. Hapa kukuwepo na matatizo yote. Hii yote ilianzia na Wanyarwanda, ndio wanatugawa, ndio wanafanya hayo mambo yote. So kwa hiyo kwa upande wangu hata watuondoe, siwezi saliti nchi yangu. Hata waseme kila Mnyamulenge atoke Kongo, sio Wakongomani. Naweza nikatoka na waacha, lakini moyo wangu siwezi saliti nchi yangu. Siwezi shika silaha kupigana na nchi yangu kwa sababu kuna mtu anasema eti wameninyanyasa. Tunajua ukweli, matatizo yote tulionayo yanatokea Rwanda. Lakini kila Mnyamulenge akisema hivi wanauawa. Wao si ndio waliwatuma wa Red Tabara kutoka Rwanda, wale Watusi wa Burundi. Walikuja kwetu wakachoma manyumba, wakapeleka mifugo yetu pamoja na waextremista pia wa Maimai. Lakini hayo mambo yote Mnyamulenge hawezi sema Red Tabara. Yaani wakikuja tu wanasema upande mmoja. Halafu mhusika mwingine wa hayo machafuko yote wanamwacha. So tunahitaji haki, lakini kwanza tufanye gisi kama wenzetu wako nafanya. 1964 Wanyamulenge walijiunga pamoja na Mobutu kupigana na rebellion ya Mulele. So kwa nini leo tusijiunge, tusaliti nchi yetu, na kwa sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuwa kwa upande wa serikali, ambapo makabila mengine wetu walikuwa kwenye upande wa waasi? So leo ndio wakati mzuri, matatizo tuliko nayo ya ndani, lakini sio sisi pekee. Kule Beni watu kila siku wanauawa, village yote inamalizika. Wanajua ukweli kwamba hawa Wanyamulenge hawawezi kuwa na viongozi wao ambao watapigania faida zao, lazima na wao wawaweke chini ili waweze kutokontrole sisi wote. So kwa hiyo kwa upande wangu nchi kwanza, mengine baadaye. Hilo ndo maoni yangu.
Oh kaka, subiri kidogo, subiri kidogo hapo kaka, manake hivi we Mnyamurenge au support wenzako Wanyamurenge hata kidogo?
Oh, sio eti support wenzangu Wanyamulenge. Sisi tuko kote mbili. Kuko kwa Wanyamulenge wana support Kagame, wengine wana support serikali yao.
Oh. Sasa kuna utofauti gani ya nyinyi Wanyamurenge mna support serikali ya Kongo na wale wanasapoti Kagame? Vitu waje?
Kaka Busara, wewe uko namuona unaona.
Ah, mute dada, mute kwanza. Mute kwanza dada, mute, mute. Nataka nijue hapa kwanza. Sasa kaka, tuambie kama Mnyamurenge kuna gani bebe wanasapoti ba Kagame serikali ya Kongo na bebe wanasapoti Kagame?
Tofauti ipo tangu Oh, unajua wale wa LCD, unajua 2002 Masunzu alipigana na LCD, unajua hilo. So ile wakundi ya wa extremist, kila kabila uko na extremist. Tuko na wale Watusi Wanyamulenge wa extremist ambao wao hata wanajiita Wanyarwanda hadharani, hawasemi, wanakataa kuitwa Wanyamulenge. So hao hao ndo wanafanya kazi na Rwanda na wanatumika pamoja na Rwanda ili kuendelea kufanya machafuko kwa kabila zao, kabila lao. So hiyo ndio tofauti kubwa. Tuko na waextremist ambao wanajiona kama ni Watusi, lazima wafanye kazi na Watusi wa Rwanda wa nchi jirani, na hata kama hatuchangie udongo, hatuchangie faida zozote. Lakini tuna Wanyamulenge, grupu nyingine ya Wanyamulenge ambao huwezi kuwaona wakiongea mambo kama ninayoongea hapa kwenye mitandaoni, kwa sababu wanaweza kukuua. Mambo ninayosema hivi utasikia wanakuja
Uongo.
Ah, mute, mute dada, mute kwanza dada.
kuniatakia.
Mute. Mute, he, ongera.
Sio kila mtu anaweza kuongea kama jinsi ninavyoongea.
Wanauoga kwa sababu ya kuua.
Oh.
Yeah, tunauoga lakini tuko wengi. Tuko wengi ambazo tunaona makosa yote yanayoendelea.
Kaka samani, nilikufata kulive moya hivi kama ni wewe, nilikuwa nalala siku moya nikasikia bibi yangu anakufuatilia ku live juu bibi yangu kuna fake account.
Bagonjwa sana.
Nikasikia unaongea kuhusu, nilikuona kwa mbali ama kama nilikufananisha uniambie nilikufananisha. Nilisikia kuhusu wale watu wenye balibomolewaka Rwanda na mabombe. Nikasikia unaongea sasa Rwanda sasa ilibatia sasa ilibatupa kuwasaidia bako mabarabara. Ni wewe ama ni mwingine? Asa balibatia ba ubaguzi. Seloweza kama Mnyamurenge mwenye unaongea hivi. Kiukweli unasema kuna baadhi ya Banyamurenge wenye basapoti Kongo, kuna wengine wanasapoti Rwanda. Selo umo unasapoti Kongo, teza ambia aje bale basapoti Kongo, tuambie message moja.
Ndugu zangu ambao hawasapoti nchi yao, ujumbe wangu mnaenda kuuisha ndugu zetu. Wanapeleka community yetu pabaya ambapo itakuwa vigumu kurudia tena. Hata kama Marekani inaweza kukusaidia haimaanishi utashinda vita. Kwa mfano, ukiangalia kule Ethiopia 2021 palikuwa vita ya wale wa Tigray. Walisaidiwa na nchi za wazungu. Tuliona kwa CNN, Al Jazeera huko wakipiblia maartikli ya kuwasaidia ya kuwaunga mkono. Lakini mwisho walikuja kushindwa. So sio lazima kwa sababu uko na external support lazima utashinda. So hii vita hawatashinda, Kongo itashinda hii vita. Pande vishuke, Kongo itashinda. Sasa Kongo ikishashinda, watapeleka ndugu zetu wapi na wakati wanaendelea kuchafua jina letu?
Taarifa ambayo ninayo kwa sasa, Wanyarwanda wanaojiita Banyamulenge ndani ya Kongo waifanya maandamano, Felix atoke. Waifanya maandamano, Felix atoke. Felix iko na waua, Felix iko na waua sana. Waifanya maandamano, Felix atoke, kwa sababu wako na uawa sana ndani ya Kongo. Wamesema kwamba wako na uawa, Felix atoke. Hawampendi Felix, na Felix ndio waitaka zamani Banyamulenge bazali Bakongole. Felix mwenye isimaka zamani Banyarwanda Batusi bazali Bakongole. Kwa sasa wamefanya maandamano, wamesema rasmi Felix atoke, hawamtaki, hawampendi Felix. Felix Tshisekedi Tshilombo atoke. Mimi napopata taarifa zote, kazi yangu kufikisha taarifa zote zile ambazo nyinyi hamjazipata, na wafikishia tu Wanyarwanda ambao wako Kongo na Wanyarwanda ambao wako Marekani na Wanyarwanda ambao wako Uingereza waifanya maandamano. Wanyarwanda ambao wanaishi Uingereza, kwenye nchi ya Uingereza waifanya maandamano, Felix atoke. Na Wanyarwanda pia ambao wanaishi Marekani waifanya maandamano, wanadai ya kwamba wako na uawa Mkongo, wako na uawa, hawapate haki yao. Wanyarwanda ambao wako Marekani wanafanya maandamano, wandugu zao ambao wako Kongo wako na uawa sana na hawapate haki yao. Hatujua haki gani wanatafuta wala haki gani ambao wameimwa. Kwa sasa wamefanya maandamano, Felix Tshisekedi Tshilombo ajiuzuru, atoke. Kazi yako kufikisha taarifa zote. Felix Tshisekedi Tshilombo atoke. Hiyo ni kauli yao, sio kauli yangu mimi, ni kauli yao. Felix atoke. Felix Tshisekedi Tshilombo atoke. Ni maandamano ambayo amefanya. Fuata video kwa makini.
Kwa hiyo nafikiria mmesikia video kwa makini, mmesikia video jinsi wamefanya. Wamefanya maandamano Wanyarwanda ambao wako Kongo wanaojiita Banyamulenge, walisema kwamba Felix Tshisekedi Tshilombo ajuzuru, atoke, abampendi tena Felix, abampendi Felix atoke kwa sababu hawapate haki yao, wako na wanauawa na wanafanya maandamano tena, wakasema jeshi ya Burundi itoke kwa sababu jeshi ya Burundi iko na waangamiza, jeshi ya Burundi iko na baua. Waifanya maandamano, ni walitaka hizo taarifa hapa na ziko hapa. Hey, mmesikia wenyewe jinsi wamesema. Felix mwenyewe ndio aliwaitaka Banyamulenge bazali Bakongole.
Burundi, stop killing Banyamulenge.
Felix mwenyewe ndio abaitaka, bandugu yake ya Felix walifanya maandamano, Felix atoke, bashachoka naye, bashachoka na Felix. Banyamulenge bazali Bakongole baifanya maandamano, Felix atoke, Felix Tshisekedi Tshilombo atoke. Mwaka 2028 Felix au ametoka, asikuwe rais tena Kongo, asikuwe rais. Banyamulenge habataki, Banyamulenge habataki hiyo mambo ya Felix. Bamesema Felix, tushachoka na wewe, tumeshachoka au tupe haki yetu. Baifanya maandamano Uingereza, Marekani, fasi yote wako nafanya maandamano, hawako nalala, hawalali kama nyie mko nalala, wao hawalali kwa sababu wamesema si tumeshakasirika sana, hatutaki, hatupate haki yetu sisi ndani ya Kongo. Kwa nini sisi haki yetu hatupati? Hatupati haki. Mnakataa sisi hatuko Bakongole, mnakataa si mnasema sisi tuko Banyarwanda. Sasa mtupeleke wapi sasa? So, kwa sasa sisi tunasema kwamba Felix atoke. Felix Tshisekedi Tshilombo ajuzuru. Hey, habataki Felix, hatujui kwa nini habataki Felix. Na Felix abaitaka bazali Bakongole, Barwande, bazali bandeko ya Felix. Sasa hivi wamesema hatumtaki Felix. Nikasheshe wapendwa, nikasheshe. Abamtaki Felix, hatujui kwa nini Felix abamtaki. Na Felix ni ndugu yao, Felix ni ndugu yao, ameoa dada yao, tena abamtaki.